Masomo tunalotembea nalo kipindi hiki ni kwamba mwanamke ni nguvu kubwa katika mahusiano ya kimapenzi kati ya mume na mke. Mungu ameweka nguvu hii ndani ya mwanamke kwa kusudi maalum, kusudi la kuleta amani, utulivu katika ndoa moja moja. Amani na utulivu inavyopatikana katika ndoa moja moja inamaanisha amani na utulivu katika mitaa yetu, amani na utulivu katika vijiji vyetu, maana familia moja moja zinaunda mitaa, mitaa inaunda vijiji, inaunda miji, inaunda taifa, kanisa na ulimwengu kwa ujumla. Kumbe ni katika kuleta amani ndani ya ndoa kupitia nguvu hii aliyoweka ndani ya mwanamke, Mungu amekusudia jina lake lipate kutukuzwa na jamii nzima ikae vizuri. Lakini iko namna ambayo wanawake sisi hasa tulio ndani ya ndoa, iko namna ambayo kuna udhaifu wakati mwingine unajitokeza, na ndipo Mungu ameleta neno hili tunatembea nalo nyakati hizi, ili tuweze kujitafuta, tuweze kujipata, tuweze kurejea katika nafasi zetu za nguvu, tuweze kuinfluence, tuweze kushawishi mambo sahihi ndani ya waume zetu, mambo ambayo tunayatamani kuyaona. Kama ilivyo kawaida, bila shaka mtu wa Mungu unajua sisi wanawake tulio ndani ya ndoa hatunaga makuu. Mambo tunayoyatamani tu na kuyatazamia ni kwamba waume zetu wawahi kurudi nyumbani, tulee watoto wetu pamoja, wawafundishe vile vinavyopaswa kutoka kwa baba, ili sisi tuwafundishe vile vinavyopaswa kutoka kwa mama, tule nao chakula nyumbani, tujenge familia zetu na uchumi wetu uwe pamoja. Hayo tu ambayo ni ya kawaida tunayoyatamani, ambayo yanatakiwa yawe rahisi sana kuyashawishi ndani ya mwanaume. Lakini tutaweza tu kufanya hivyo endapo tutakuwa tumekaa kwenye nafasi zetu. Ni kilio changu mbele za Mungu kwamba ifike mwisho wakati wa kuona kwamba sisi tumo makanisani, wanaume zetu hawamo makanisani. Ifike mwisho kuona kwamba tunalia waume zetu wametekwa na changudoa, waume zetu wametekwa, wameenda kwenye mabaa. Ifike mwisho, kwa sababu Mungu ametupa huo uwezesho ndani yetu unaofaa waume zetu kuweza kufatana nasi, kama tulivyoangalia katika somo lililopita kwamba neno la Kiingereza linatumika neno cleave, kwamba mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. Ataambatana na wewe. Kama unaenda kanisani, anatakiwa ambatane na wewe. Na Kiingereza wametumia neno cleave, maana yake atabaki anataka kukufuata wakati wote. Pale ulipo anataka kufuata kuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndio nafasi tunayotamani tuweze kurejeshwa. Viko vitu tunavyovipitia. Na siku zote nimekuwa nikikukumbusha mtu wa Mungu kwamba haitakuwa rahisi. Lakini kwa neema ya Mungu inawezekana. Kwa neema ya Mungu inawezekana. Vitu vizuri ni gharama. Huwezi kupata kitu kizuri kirahisi. Ukitaka kujenga nyumba, nikitumia mfano huo mtu wa Mungu, kama unajenga tu nyumba ya miti na tope na mbao, utaifanya kwa hela ndogo, itakuwa rahisi. Lakini ukiamua kujenga nyumba nzuri, pengine kwa mfano kama nyumba unaweza zijua ambazo watu wamezijenga, nyumba nzuri za ghorofa, ni gharama. Kitu chochote kizuri ni gharama. Kwa hiyo uwe tayari kulipa gharama. Haitakuwa rahisi, lakini inawezekana kabisa kwa neema ya Mungu ukarejea kwenye hiyo nafasi na ukashuhudia jinsi ambavyo mume wako atafuatana na wewe, atafuatana na wewe kwa karibu, ataambatana na wewe kama neno linavyosema. Na hasa wewe mwanamke uliyepata nafasi ya kufunga ndoa kanisani, kwa sababu amekuchagua wewe kati ya wote. Hakuna mwingine zaidi yako. Huo ndio ukweli kwake, kwa sababu hakuna aliyewahi kumpeleka madhabahuni na kumwambia Mungu, huyu ndiye niliyemchagua, na kumwambia Mungu, huyu ndio naomba awe mke wangu. Hakuna isipokuwa wewe. Kwa hiyo wewe unao uwezo wa kushawishi mambo unayotamani ndani ya mume wako. Tutembee pamoja sasa na somo la kwanza ambalo tulikuwa tunatembea nalo, tulisema kusamehe ni silaha ya ushindi wako, msamehe mume wako. Hiyo ni sehemu ya kwanza ili kuweza kurejea kwenye nafasi ambayo tumeipoteza. Na katika sehemu hiyo ya kusamehe tumepitia mambo kadhaa. Tulipitia jambo la kwanza kwamba kusamehe kunahitaji maarifa, kwa sababu sio kitu rahisi. Kufanya kitu ambacho sio rahisi kwako unahitaji maarifa maalum ili kuweza kukifanikisha. Tukapitia mambo matano ambayo ni maarifa ya kukuwezesha mtu wa Mungu kusamehe. Naomba upitie mafaili yetu YouTube, somo lipo refu kabisa la dakika karibu 40, limeeleza kwa undani maarifa ya kukusaidia kusamehe. Lakini tukaenda kwenye eneo la pili tukaongezea maana ya kusamehe. Tulipoongezea kwenye maarifa ya kusamehe kwa kuelezea maana ya kusamehe, tulienda kwa ndani tukizungumza maana ya kusamehe ni nini. Tukazungumza maana ya kwanza kwamba ni kumfutia mume wako makosa yake. Tukaingia ndani hicho kitu ni nini. Lakini tukaongelea maana ya pili ikiongelea kwamba ni kuondoka katika kiti cha hukumu na kumwachia Mungu kiti hicho, kwamba ni kuto hukumu.
Na hapo tulizungumza sana kwa habari ya maneno ya vinywa vyetu, kwa sababu maneno yanahukumu na kupanda uovu wakati mwingine zaidi ya ule uliokuwepo. Liko neno la dakika nyingine karibu 40 kwenye YouTube, unaweza ukalifuatilia mtu wa Mungu. Na leo tunakwenda kutembea katika eneo la tatu ambalo ni eneo linaloelezea ni kwa nini sasa uweze kusamehe. Na katika eneo hili la kwa nini uweze kusamehe ni eneo ambalo tunasema kusamehe si kitu rahisi, kusamehe ni kitu kigumu, kusamehe ni kwa neema ya Mungu, sio tabia ya kibinadamu. Kama ni kitu kigumu tutakifanya tu pale ambapo tunajua kina faida kubwa. Kwa hiyo kweli kuna faida kubwa sana katika kusamehe, na tulipitia somo hili kwa nini usamehe mara ya kwanza kwamba ni agizo la Mungu, hatuwezi kumuona Mungu tusipoweza kusamehe. Lakini tukasema hufungua milango ya kuwa na amani na watu wote. Tukatoa maelezo kwa undani kabisa. Kuna somo jingine la dakika 40 nzima kwenye YouTube, mtu wa Mungu unaweza kulifuata. Na leo tuko katika sehemu sasa ya tatu. Kwa nini usamehe? Sehemu ya tatu. Kwa nini usamehe? Tukasema usiposamehe na kuachilia unapoteza neema ya kuona kusudi la Mungu, na hivyo unanyang'anywa vitu vyenye thamani kuu ukiwa huoni, umepigwa upofu. Na hapa sasa tulianza kutembea kipindi kilichopita katika somo la jinsi Nabii Eliya alivyotumiwa na Mungu kuleta ushindi mkubwa. Mungu alimdhihirisha Nabii Eliya kwamba ni mtumishi wake, lakini pia Mungu alidhihirisha ukuu na uweza wake kwa kumtumia Nabii Eliya siku ambayo aliweza kuua manabii 450 wa Mungu Baali. Tuliiona hiyo katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 36 mpaka wa 40. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 36 mpaka wa 40. Tukaona jinsi ambavyo sasa baada ya hapo Nabii Eliya alipelekwa katika kutishiwa na mwanamke mmoja mwabudu shetani, huyu Jezebel. Mwanamke ambaye alimteka mume wake akampeleka kwenye kumwabudu shetani. Alimtishia Nabii Eliya na Nabii Eliya aliweza kupoteza nafasi pia. Tuliishia somo lililopita kwamba Mungu alikuwa amemuuliza Nabii Eliya mara mbili, unafanya nini hapa Eliya? Na somo lililopita mtu wa Mungu liko YouTube, unaweza ukalifuatilia. Sasa nataka tufuatane kuanzia hapa. Nabii Eliya akiwa ameulizwa mara mbili, anaulizwa mara ya pili katika Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 13 na wa 14. Anaulizwa na Mungu, unafanya nini hapa Eliya? Naomba niusome hii mistari, nirejee kuisoma tena. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 13 na wa 14. Neno linasema, ikawa Eliya alipoisikia alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango, na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Na alikuwa ameulizwa swali hilo sasa kwa mara ya pili. Ameulizwa swali hilo kwa mara ya pili na Mungu. Alishaulizwa mara ya kwanza. Na alipoulizwa mara ya kwanza tunayakumbuka majibu ya Eliya ambayo aliyajibu katika hiyo hiyo kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 10. Alisema, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako, wamezivunja madhabahu zako, wamewaua manabii wako kwa upanga, mimi nimesalia peke yangu. Nabii Eliya anasema nimesalia mimi peke yangu, nao wananitafuta ili waniue. Bwana Yesu asifiwe sana. Na majibu hayo ya Nabii Eliya anapokuja kuulizwa katika ule Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 13 na wa 14, ule mstari wa 14, majibu yake yanayojibu ni yale yale kwa mara nyingine. Anajibu vile vile, anasema ni hao wana wa Israeli wameyavunja maagano yako, wamezivunja madhabahu zako, wamewaua manabii wako kwa upanga. Nimesalia mimi peke yangu, mimi tu ndiye mtakatifu. Tunaona ile hali ya Nabii Eliya akinyooshea vidole wana wa Israeli mara mbili. Tukasema tukumbushane, Mungu anapouliza swali mara ya kwanza amepewa jibu hilo hilo, anauliza mara ya pili, Nabii Eliya kwa nini haoni kwamba Mungu anatafuta kitu cha tofauti? Anarudia kujibu jibu lile lile. Ni kwa sababu pia alikuwa amefikia kwenye hali mtumishi wa Mungu Nabii Eliya ya kupigwa upofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa amefikia mahali amepigwa upofu, haoni kile ambacho Mungu anataka kumtazamisha. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema swali hili hili ndio swali kwako wewe mtu wa Mungu unayenisikiliza. Ningekuwa nazungumza Na mwanaume ningezungumza vitu tofauti, lakini hili ni somo maalum kwa ajili yetu wanawake. Ninazungumza na wewe mwanamke mwenzangu, ni swali hilo hilo. Wewe, Nabii Eliya alijificha ndani ya pango akikimbia na kujaribu kuokoa uhai wake, lakini Mungu anamuuliza unafanya nini hapo Eliya? Tukasema pia swali hili hili ndilo ambalo Adamu aliulizwa, Adamu uko wapi? Ndio swali ambalo wewe mtu wa Mungu unaulizwa. Je, na wewe umejificha kwenye pango? Je, na wewe unalia? Kama unalia, Mungu anakuuliza unafanya nini hapa? Swali hilo linamaanisha kuna nafasi Mungu aliyokupa mtu wa Mungu, na Mungu hakuoni kwenye hiyo nafasi. Ndio maana anakuuliza unafanya nini hapa. Anaangalia uwezesho alioweka ndani yako, anashangaa ni kwa nini uko hapa unalia kwamba mwanamume kachukuliwa na changudoa. Ni kwa nini uko hapa unalia kwamba mwanamume katekwa, anaenda kwenye baa mpaka saa 8 usiku kila siku? Ni kwa nini uko hapa unalia? Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya nini hapa mwanamke? Ndio swali Mungu analokuuliza siku hii ya leo. Sasa tunapokwenda kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 ule mstari wa 15 na wa 16, tunakwenda kuona kitu hapa ambacho Mungu anakwenda kukifanya. Mungu anakwenda kutoa majibu kwa nabii Eliya sasa, kwa yale ambayo ameshamuuliza maswali mara mbili, amegundua huyu ameshapigwa upofu haoni. Kama ameshapigwa upofu haoni, Mungu anakwenda kuchukua maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tunasema usiposamehe unapigwa upofu, unashindwa kuona neema ya Mungu, unashindwa kuona kusudi la Mungu, unanyang'anywa vitu vyenye thamani kubwa pasipo wewe kujua. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 15 na 16 unasema hivi: Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Kwa hiyo majibu ya Mungu kwa nabii Eliya mtumishi wake, nabii mkubwa kabisa, nabii Eliya mtumishi mkubwa wa nguvu wa Mungu, anapata majibu toka kwa Mungu kwamba ameipoteza nafasi yake ya unabii. Anapata majibu kwamba amenyang'anywa na Mungu nafasi yake kama nabii, ila amtie mafuta Elisha mwana wa Shafati awe nabii mahali pake, kwa sababu Mungu amemuuliza mara hizi mbili, bado yeye ananyosha kidole. Ni hao wana wa Israeli, ni hao wana wa Israeli, ni hao wana wa Israeli. Wameyavunja maagano yako, wamezivunja madhabahu zako, wamewaua manabii wako kwa upanga. Hata mimi nimebakia mimi peke yangu mtakatifu. Anajihesabia haki na kunyosha kidole. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ujumbe ambao tunaupata mtu wa Mungu ni mzito sana kwetu. Ni ujumbe mzito sana kwetu. Katika kila kosa unaloliona kwa mumeo, kama ilivyo kwa mtu mwingine yeyote, inaweza ikamaanisha kosa unaloliona kwa mtu mwingine yeyote pia. Ujue hilo kosa, hiyo dhambi, huo uovu, Mungu ameuweka ili utumike kama kioo kwako. Utumike kama kioo badala ya wewe kuona uovu na kupeleka focus yako. Focus ni kuzingatia na kuweka kwenye kuzingatia kosa la mume wako badala ya kuzingatia dhambi zako mwenyewe. Kosa la mume wako kuzingatia dhambi zake yeye. Unapaswa kuiangalia ile dhambi kama kioo, uitumie hiyo kujichunguza wewe na kuchunguza ndani yako. Kila dhambi unayoiona au dhambi inayokuzunguka Mungu ameiweka mbele yako kama kioo ili wewe upate kutubu, wewe upate kutakaswa dhambi zako binafsi. Baada ya kutubu na kutakaswa wewe binafsi, upate kutubu na kutakaswa, kuomba utakaso, kuomba neema kwa ajili ya huyo mwingine, kwa ajili ya huyo mumeo, kwa kuwa sasa ninazungumza kwa habari ya ndoa, ili nyote mpate neema ya utakaso. Tunaweza kuielewa vizuri hii kitu ninayoeleza kwa kuangalia mfano wa mume aliyeanguka kwenye uzinzi. Mtu wa Mungu, hatuwezi kuficha vichwa vyetu kama ostrich, yule ndege ambaye huwa anaficha kichwa chini ya mchanga na kujihisi yuko salama, kumbe mwili wote uko nje. Hatuwezi kuficha vichwa vyetu chini ya mchanga. Ukweli ni kwamba ndoa nyingi zimetikiswa na wanaume kuanguka kwenye uzinzi. Jambo hilo linatokea katika jamii zetu.
Sasa nilitumie hilo kama mfano. Baada ya wewe mwanamke kuweza kutambua kwamba mume wako ameanguka kwenye dhambi ya uzinzi na kimada na changudoa na house girl au na mtu mwingine yeyote, Mungu anakutarajia uitazame ile dhambi kama kioo, uanze kujiona wewe. Uondoe macho yako kwenye kutazama dhambi ya mume wako, uanze kujiona wewe. Kwa maana ya kwamba pale ninapogundua kwamba huyu mwanamume amezini, kweli nimethibitisha ameingia kwenye uzinzi, ameanguka kwenye dhambi, moja kwa moja nianze kujitazama mimi. He, huyu mwanamume amezini. Hivi mimi ndani yangu kuna nini kuhusu hii dhambi ya uzinzi aliyoifanya yeye? Kuna nini humu ndani yangu? Je, nilifanya uzinzi kabla ya ndoa? Kama nilifanya uzinzi kabla ya ndoa na sikufanya toba, ni nafasi ya kuingia kwenye toba kwa ajili ya dhambi zangu nilizofanya. Ni nafasi ya kuingia kwenye toba kwa ajili ya uzinzi niliofanya kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kwa sababu huo unaweza kuwa ni mlango unaoleta vurugu katika ndoa yetu pia. Je, kama sikufanya uzinzi kabla ya kuingia kwenye ndoa, nimefanya uzinzi nikiwa kwenye ndoa, tayari niko na mume wangu. Kama sikutubia huo uzinzi, ni nafasi ya mimi kuanza kutubu kwa uzinzi niliofanya mimi nikiwa na mume wangu. Aidha anajua au hajui, ni nafasi ya kufanya toba. Je, kama sikufanya uzinzi hata nikiwa kwenye ndoa, nimefanya masturbation? Wanawake wengi sasa hivi wanaingia kwenye masturbation. Nimefanya masturbation, hiyo nayo ni dhambi ya uchafu mbele za Mungu, anaiangalia kama dhambi ya uchafu kabisa, na inaweza kufungua mlango wa uharibifu kwenye ndoa. Ni aina ya dhambi ya uchafu, dhambi ya uzinzi. Natakiwa niitubie hiyo. Haya, pengine niliingia kwenye ndoa nikiwa bikira kabisa, sikufanya uzinzi kabla ya ndoa. Pengine sikufanya masturbation. Pengine sikufanya uzinzi hata nikiwa ndani ya ndoa. Je, nimewahi kumwangalia mwanamume yoyote kwa kumtamani? Hayo ni mambo mfano wa kujichunguza mimi ninapoitazama ile dhambi ya uzinzi wa mume wangu kama kioo. Je, nimeshawahi kumtazama mwanamume yoyote nikamwadmire? Nimeshawahi kumtazama nikamtamani? Neno la Mungu linatuambia nini kuhusu kutamani? Tunaweza kuangalia neno la Mungu katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani ndio ibada ya sanamu. Mungu anasema mawazo mabaya na kutamani ndio ibada ya sanamu. Mungu anakutazama kutamani kama kuabudu sanamu. Tunafahamu wengi tunaangalia waabudu shetani, tunaangalia Freemasons, tunaangalia mambo kadha wa kadha. Kumbe Mungu anakutazama kutamani sawa na kumwabudu Mungu mwingine, sawa na kumwabudu shetani. Ni dhambi mbaya. Kwa hiyo kama nilimtamani mwanamume mwingine, ni nafasi ya mimi kujichunguza. Nilipogundua mwanamume amezini, niangalie kama kioo, mimi nijione kwenye ile dhambi ya uzinzi, mimi nimefanya nini? Yaani nikitazama ile dhambi ya mume wangu nikiona tu amezini, mimi nikitazama naanza kujiona mimi nimefanya nini katika uzinzi, na kuanza kufanya toba na kujitakasa. Nitakapotubu kwa ajili ya wanawake ume wote ambao niliwaadmire, waliniadmire, walionyesha dalili, pengine wengine walinitongoza. Wako wanaume wasio na adabu, hata una pete mbili kama mimi hivi, bado wanaweza kufuata na kutongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nao kama niliwaadmire nikashindwa tu kwamba inabidi tu nikatae kwa kuwa nimeolewa, ni nafasi ya kufanya toba kwamba Mungu, niliwatamani, nisamee mimi, unitakase mimi. Na baada ya kufanya toba ndipo nianze kufanya toba kwa ajili ya yule mume wangu. Mungu, unaponihurumia mimi muovu, mimi nimetenda dhambi na mume wangu ametenda dhambi. Tunaingia kwenye toba kwa mfano wa Daniel. Daniel sura ya 9 anasema mimi na wana wa Israeli tumetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kutubu kwa dhambi zangu zote zinazohusu uzinzi, ndipo napata kibali mbele za Mungu nitubu kwa ajili ya uzinzi wa mume wangu na kuomba rehema za Mungu. Biblia inasema mimi ninapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha hao wanichukiao. Kumbe huyu mwanamume kama kweli ameanguka kwenye uzinzi, hiyo laana tayari imesha kwenda kwa watoto wangu, imesha kwenda kwa kizazi changu, na Mungu ananiambia taifa langu ni taifa kubwa, lazima lilindwe toka uovu wote ili liwe sawasawa, liwe salama. Kwa hiyo ninapopata nafasi ya kutubu kwa ajili ya uzinzi wangu, ndipo napata nafasi ya kutubu kwa ajili ya huyu mwanaume, ndipo napata nafasi yangu ya kusimama kama mlinzi kwa ajili ya familia yangu, kuomba rehema kwa ajili ya watoto wangu ili laana isiwakute. Na hapo mume yule atabaki salama, mimi nabaki salama, familia inabaki salama, jina la Yesu linaendelea kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hebu angalia kinyume chake. Kinyume chake, wanaume wengi walipoanguka kwenye uzinzi, wake zao waliwahukumu waume zao kwa ukali sana. Unasikia maneno makali, huyu mwanaume amefanya uzinzi, tena amefanya uzinzi na house girl. Hivi ni unyama gani huu alionifanyia? Hata nifanyiaje kitu cha namna hii?
Amefanya uzinzi, huyu mwanamume ni mzinzi, tena akafanya mara moja, akarudia na mara ya pili na mara ya tatu. Unamwitishia na vikao, anadhalilika kila mahali, anakuomba msamaha, anafanya kila kitu, anadhalilisha, unaendelea kumdhalilisha. Kwa ukali unamhukumu. Lakini kinachokutokea nini? Mtu wa Mungu, nimeshuhudia wanawake wengi ambao wakishamaliza kuwahukumu waume zao kwa ukali hivyo, kinachotokea baada ya hapo ni hali ya kuingia unyonge. Huingia ujasiri wa kimungu tena, unaingia unyonge kwamba huyu mwanaume mimi kanionaje? Baada ya kumhukumu kwa maneno yote, atafanyaje hivi? Amenicheat, amenidanganya, tena na house girl, tena nyumbani kwangu. Maneno yote, baada ya kuyamaliza hayo yote, inaingia unyonge. Hivi huyu mwanamume mimi amenionaje? Kwa nini ameamua kunisaliti? Hivi mimi ni mwanamke kweli kama wanawake wengine? Kama umepitia hiyo hali, mtu wa Mungu, utakubaliana na mimi. Na kinachofuata baada ya hapo ndani yako ni kwamba yule mwanamume alikuwa anakutongoza unamkataa, utajisikia hamu ya kuongea naye kwa sababu unawaza sasa yule ndo ananithamini. Na utakapoenda kuongea naye utamwambia, utajikuta unamwambia hivi ndivyo mume wangu alivyonitenda. Utalia sana, mtu wa Mungu. Nao wanaume watakubembeleza sana, si alikuwa anakupenda tangia? Alikuwa anakudmire, unajua, alikuwa anakuadmire, si ndio? Atakubembeleza vizuri, atakupa crying shoulder, utalia. Atakufuta machozi, akifuta machozi na jasho pia atakufuta. Na atafuta na vitu vingine. Kwa hiyo kilichowatokea wanawake wengi ambao waume zao walianguka kuanza kwenye uzinzi, hawa wanawake wengi nao wameishia kuanguka kwenye uzinzi. Kwa nini unaishia kuanguka kwenye uzinzi? Ni kwa sababu umemhukumu mume wako ukutumia ile dhambi ya uzinzi kama kioo ujichunguze wewe. Hiyo ndio sababu. Kwa sababu neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mathayo Injili sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5 imeandikwa, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Kwa hiyo neno la Mungu linasema kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Hukumu ile muhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa. Kwa kuwa umemhukumu mume wako kwa ukali kwamba ni mdhambi sana na wewe ni mtakatifu, hukumu ile ile ya uzinzi inakupata na wewe unakwenda kuzini, unakwenda kuanguka kwenye uzinzi mbele za Mungu. Nyinyi wote mnapata hukumu ile ile. Na hapo ndipo tunakumbushana wa kuhukumu ni Mungu peke yake. Tulisema ondoka kwenye hicho kitu cha hukumu, mwachie Mungu. Wa kusema wewe mwanaume ni mzinzi, umezini, ni Mungu peke yake ndiye hakimu, ndiye anayeweza kuponya na kuua, sio wewe. Baada ya kumhukumu kwa ukali, hukumu ile ile unayomhukumu Mungu ataielekeza kwake na kwako. Na ndio maana baada ya kumhukumu kwa ukali, na wewe unaishia kwenda kwa mwanaume ambaye ulikuwa unamwadmire, mwanaume ambaye alikutongoza ukamkataa ukijua umeolewa. Saa hizi shetani amesha kupiga upofu kwa kuwa focus yako imehama kama ilivyohama ya Nabii Elia. Alikuwa anaangalia wana wa Israeli wamezini, wana wa Israeli wametenda dhambi, wana wa Israeli wamefanya uovu, alikuwa anaangalia hivyo. Na wewe baada ya kuangalia mume wako amezini, badala ya kujiangalia mimi nina uzinzi gani, matokeo yake umepigwa upofu, huoni. Yeye ameanguka kwenye uzinzi na wewe unaanguka kwenye uzinzi. Hukumu ile ile uliyomhukumu Mungu anamhukumu nayo yeye, anakuhukumu nayo wewe. Na mlinzi, umekuwa mlinzi dhaifu, umeondoka katika nafasi ya uzinzi. Shetani anapiga uchumi, anapiga huyo mwanaume. Kama alizini mara moja anabobea huko huko. Kama alienda kwenye baa mara moja anarudi anaomba msamaha na kulilia, umekataa kumsamehe, anaendelea kwenda huko huko, anapotea zaidi. Wewe unapotea, watoto wanapotea. Jina la Yesu linatukanwa mpaka ndoa inakuja inavunjika. Ushuhuda mzima wa Ukristo unakuwa umedhalilishwa kwenye mikono yako, mtu wa Mungu. Wewe uliyepewa kuulinda ushuhuda huo kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Jina la Yesu linadhalilishwa kwenye mikono yako, mtu wa Mungu. Neema ya Mungu itusaidie siku ya leo tuweze kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa inawezekana ninazungumza na wewe mwanamke ambaye yamkini uko tayari kuachana na mume wako. Inasikitisha sana. Kuna siku nakumbuka ilikuwa mwaka jana, nilikuwa naangalia gazeti moja. Walikuwa wanaeleza kwamba karibu 70% ya talaka zinazoombwa katika nchi yetu ya Tanzania ni talaka zinazoombwa na wanawake wasomi. Wanawake wasomi ndio wanaokwenda kuomba talaka kwa sababu mbalimbali. Sijui kama ninaongea na mwanamke ambaye umefikia katika hali hiyo, uko tayari kuachana na mume wako, sijui ni kwa sababu gani.
Mimi nakuomba ufikirie tena, mtu wa Mungu. Uitumie dhambi hiyo unayoiona mume wako kaifanya kama kioo, jichunguze wewe, ufanye toba, ukae kwenye nafasi yako, Mungu akurejeshe. Utakapokaa kwenye nafasi yako na kufanya toba kwa ajili yako, utafanya toba kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya kizazi chako, na Mungu atarejesha hiyo ndoa. Utashangaa huyo mwanaume uliye naye jinsi alivyo mwanaume mzuri, uzuri wake utajitokeza, utauona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingekuwa heri leo mtu wa Mungu usikie sauti, usikie sauti yake, usifanye ugumu moyo wako. Ingia kwenye kuiangalia hiyo dhambi kama kioo, ufanye toba kwa nafsi yako. Kutubu ni silaha yako ya ushindi. Kutubu kuna kurejesha kwenye nafasi ya kushawishi vitu unavyovitaka ndani ya mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kuzingatia dhambi ya mume wako. Hujamuumba huyo mwanaume, hujamleta duniani. Mungu aliyemuumba huyo mwanaume amemleta hapa duniani kwa kusudi lake yeye. Huyo mwanaume ana safari yake yeye na Mungu. Mungu kamleta hapa duniani, ana safari yake anayotembea naye, na siku atakayoondoka naye hapa duniani atamuondoa peke yake, sio pamoja na wewe. Mwache huyo mwanaume. Zingatia safari yako wewe binafsi na Mungu. Zingatia kujitakasa wewe binafsi, ili wewe siku moja ustahilishwe kuurithi ufalme wa Mungu. Na unapoishia kujitakasa wewe, ishia kumwombea huyo mume wako kwa dhambi ulizoziona kwake, fanya toba kwa ajili yake, muombee na umwachie Mungu, ili Mungu aliyemleta duniani ashughulike naye. Uwe na uhakika mtu wa Mungu, utakapomwachia Mungu ashughulike na mume wako, atashughulika naye kwa mafanikio makubwa kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya wewe mke wake, kwa ajili ya watoto wenu, kwa ajili ya kanisa, na mbele zake Mungu utukufu mkubwa utaonekana. Uwe na uhakika Mungu ana uwezo wa kushughulika na huyo mwanaume aliyezini. Nikitumia mfano wa uzini ambao natembea nao, wa uzinzi ambao natembea nao leo, lakini inawezekana kukawa na dhambi nyingine. Nikiutumia mfano huo, Mungu atashughulika naye vizuri kuliko wewe ukianza kufuatilia amezini, alizini na nani, ukapigia simu huyo mwanamke, ukaanza kutukanana na watu. Tulisema unapotukanana na wewe unafanya dhambi nyingine, utahukumiwa na kupoteza utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kumfuatilia. Tubu kwa ajili yako kwa dhambi aliyoifanya, tubu kwa ajili yake, mwachie Mungu. Mungu ashughulike naye. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 18. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 18 imeandikwa, pamoja na hayo nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomuinamia Baali na kila kinywa kisichombusu. Haya ni maneno ambayo Mungu anamwambia nabii Eliya, mtumishi mkubwa wa Mungu. Anamwambia Eliya, wewe ulisema kwamba wana wa Israeli unaonyeshea kidole, wana wa Israeli wameacha maagano yako, wana wa Israeli wameyavunja madhabahu zako, wana wa Israeli wamewaua manabii wako, nimebakia mimi tu, mimi ndio mtakatifu. Mungu anamwambia Eliya, ulipigwa upofu ulipoamua kuona wana wa Israeli wamefanya nini badala ya kuona wewe umefanya nini. Angeitazama dhambi ya wana wa Israeli kama kioo, nabii Eliya angeona kwamba mimi kuna nafasi nimeipoteza ya kumwamini Mungu kwamba anaweza kumshinda Mungu Baali, kwamba alishamshinda mbele yangu na anaweza kufanya hivyo, kwamba anaweza kumshinda hata huyu mwanamke Jezebel. Angesimama kwa ujasiri na kulitetea kusudi la Mungu. Hakuweza kuona baada ya kunyoshea kidole wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamuonyesha nabii Eliya kwamba ulisema umebaki wewe peke yako, mtumishi wangu, ulikuwa umeshapigwa upofu wakati huo huoni, wako 7,000 ambao hawajamwabudu Baali. Yeye alikuwa anasema nimebaki mimi peke yangu. Mungu anamwambia wako 7,000 ambao hawajamwabudu Mungu Baali, hawajampigia magoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, tunamwona Mungu hapo akimwambia nabii Eliya maelezo hayo yote kwamba aache kuzingatia maovu. Akupaswa kuzingatia maovu ya wana wa Israeli, alipaswa kujichunguza yeye. Wakati huo nabii Eliya alikuwa binadamu, yuko duniani. Na ndiyo hatua ambayo ninakutia moyo mtu wa Mungu, wewe unapaswa kuzingatia dhambi zako. Toa kwanza boriti ndani yako. Ukishaona dhambi ya mume wako kwamba amezini, kile ni kibanzi kidogo. Unakumbuka niliangalia kwamba mume amezini ni dhambi moja, amezini na house girl ni dhambi moja, ametoka nje ya ndoa ni dhambi moja. Nilipokuja kujichunguza tayari mimi tu hapa nilikuwa naweza kutoa maeneo manne ambayo unakuwa wewe umekosea. Kwa hiyo kila ulichokiona kwake ni kakibanzi kadogo, ndani yako kuna liboriti kubwa. Ukishaona ile dhambi, ile ni kibanzi kidogo. Ndani yako kuna boriti kubwa, shughulika kulitoa. Acha kupambana na yeye, mwachie Mungu. Mungu atamsaidia, atashughulika naye vizuri zaidi kuliko wewe unavyoweza kushughulika naye. Ukishughulika naye wewe utamharibu mume wako, utajiharibu wewe. Ukishughulika na roho yako na kutubu, Mungu atakutengeneza wewe, atakutengenezea na mume. Kila siku utajiona jinsi unavyopewa mume mpya mwingine. Utasikia tu watu wakiendelea kulia na kuhangaika, wewe utajiona Mungu amenipa mume mpya mwingine kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mtu wa Mungu, ndipo tunasema usiposamehe na kuachilia unapoteza neema ya kuona kusudi la Mungu. Nabii Eliya alipoteza neema ya kuona kusudi la Mungu baada ya kushindwa kuwasamehe wana wa Israeli na kuwaachilia, akawa anawanyoshea kidole, alipoteza, hakuwa anaona kusudi la Mungu, alipigwa upofu. Usiposamehe mtu wa Mungu, usipomsamehe mume wako na kumwachilia, tunasema ni kwa nini usamehe? Usiposamehe na kuachilia, utapoteza kuona kusudi la Mungu, utapigwa upofu, utapoteza kuona kusudi la Mungu na kuipoteza nafasi uliopewa na Mungu na kunyang'anywa vitu vyenye thamani kubwa. Wapo wengi ambao tumewasikia, hasa sisi wasomi tulioko katika nyakati zetu. Tumewasikia kama nilivyosema, wasomi unaambiwa 70% ndio wanaoandika kwenda kuomba talaka. Ukizungumza nao wanakuambia ndoa ni ya nini? Ya kazi gani? Achana nayo. Mume ni wa nini? Wa kazi gani? Achana naye. Mtu wa Mungu, wewe ambaye ulifunga ndoa kanisani, wewe ambaye ulimpata huyu mwanaume, yamkini uliomba pia ndio ukampata. Na baada ya hapo wewe ukaenda kuwaambia wazazi wako, kweli hiki kitu ambacho kwenye ndoa yako wakashangilia, wewe uliyepata neema ya kufunga ndoa kanisani, akashangilia baba yako mzazi, akashangilia mama yako mzazi, shangazi yako, mjomba yako, padri wako, mchungaji wako, watu wote unaoheshimu duniani wakashangilia kwamba hichi ni kitu cha thamani umekipata binti yetu. Leo useme ndoa ni ya nini? Ni kwamba umepigwa upofu, mtu wa Mungu, hujitambui, kama ambavyo nabii Eliya alikuwa hajitambui, akanyang'anywa na unabii, akamwambia mtie mafuta Elisha awe nabii mahali pako. Na wewe katika mikono yako ulikuwa umeshika dhahabu, ndoa yako ilikuwa ni dhahabu. Ndoa ulionayo ambayo unataka kuivunja ni dhahabu. Unapoendelea kutazama makosa ya mume wako badala ya kuyatazama kama kioo, ujiangalie wewe na utubu kwa ajili yako kwanza, kwa ajili yake baadaye. Ile dhahabu ulioshika inanyang'anywa mikononi mwako, na baada ya kunyang'anywa mikononi mwako unapewa glasi, kwa sababu huoni, umeshapigwa upofu, focus yako imehama, imekwenda kwenye uovu wa mume wako. Unanyang'anywa ile dhahabu, unapigwa upofu, huoni, unapewa kioo, unashika kioo, unaona nacho kinateleza, unashangilia kabisa, mimi ni mshindi, ndoa ni ya nini bwana, mimi nina pesa zangu, mimi nina hela zangu, unashangilia. Lakini unachoshangilia mtu wa Mungu ni kwamba ulichonyang'anywa ni kitu cha thamani kuu, ila umepigwa upofu huoni. Light, Mungu akupe neema. Na muamini Mungu, yamkini mtu wa Mungu unayenifuatilia, kama ulishaharibu ndoa yako, Mungu aingilie kati. Ni matamanio ya moyo wangu kwamba kwa neema ya Mungu, kama ulifunga ndoa kanisani, ufike mahali basi muweze kurekebisha na mume wako muweze kurudiana. Namuomba Mungu kwamba isiwe kwamba na wewe ulishaenda ukaolewa na mtu mwingine na yeye alishaenda akaoa mtu mwingine. Namuomba Mungu muweze kurekebisha na kuiponya ndoa yenu. Lakini wewe unayefikiria kuondoka, hebu fuatana nami mtu wa Mungu, uchukue nafasi yako, urejee kwenye nafasi yako, usivunje ndoa yako, usinyang'anywe kitu cha thamani kama dhahabu na kupewa kioo, usikubali kupigwa upofu. Tumia dhambi yoyote unayoiona ya mume wako kama kioo, jichunguze wewe, tubu wewe, jitakase wewe. Baada ya hapo, tubu kwa ajili ya mume wako, muombee neema na rehema, mwambie Mungu, ninaomba ushughulike na huyu mwanamume, wewe ndio uliyemleta duniani. Shughulika naye mwenyewe. Mimi namuombea neema, namuombea rehema. Shughulika naye, umbadilishe. Utauona utukufu wa Mungu, mtu wa Mungu. Bila shaka kabisa utauona utukufu wa Mungu.